Katika ufunguzi wa mkutano wa kwanza wa Baraza la Biashara wilaya Njombe, mwenyekiti wa baraza hilo ambaye ni mkuu wa wilaya Njombe Ruti Msafiri anasema kuwa mkutano huo ni muhimu na kiungo kikubwa cha uchumi kwa wananchi kwa kufanya majadiliano ya pamoja juu ya changamoto zinazowakabili.
Kutufanya wamoja na washirika kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika wilaya yetu. Tuna mambo mengi sana Njombe ambayo tunaweza kufanya. Kuna fursa nyingi sana tunaweza kufanya, lakini sekta binafsi iko peke yake, sekta ya umma iko peke yake. Njombe hapa kuna sifa kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Watu wa Njombe ni wahodari kwa kazi, hawatumwi kazi na wanabuni wenyewe na kufanya. Serikali sisi wakati wao wameshafanya vitu ambavyo hata sisi tulikuwa tujui, tunakwenda kama kupitia katika nyayo zao. Tumekutana ili tubadilike.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano wa baraza hilo ni naibu mtendaji wa Baraza la Biashara Taifa Dr. Godwin Wanga, ambaye anasema hakuna uchumi imara pasi na mashirikiano baina ya sekta binafsi na umma, na katika kufanikisha hilo lazima kuwapo kwa majadiliano.
Kazi nzuri ambayo mmekuwa mnaifanya. Nyinyi wenyewe mnaweza msijitambue, lakini mnafanya kazi kubwa sana na mnatoa mchango mkubwa sana katika taifa letu kupitia kilimo. Kuna mazao ambayo mnayalima ambayo yanatusaidia sana kuingiza hata fedha za kigeni. Mna mbao, mna vitu vingi sana mnavifanya. Mna migodi, mna madini ya chuma ambayo hayako popote. Mna makaa ambayo ulimwenguni utakuta makaa yako kilomita 1000 na chuma kiko huku.
Awali, katibu mtendaji wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA mkoani Njombe Bwana Leo Tamambele amesema kuwa vikao vya baraza la biashara husaidia sana kukuza uchumi ndani ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla.
Mabaraza ya biashara wilaya yalizinduliwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 4 mwezi Disemba 2008 wakati wa mkutano wa tano wa Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi. Pamoja na uzinduzi huo, bado wilaya yetu zoezi hili halikuwa endelevu katika utekelezaji wake mpaka sasa. Serikali inatambua sekta binafsi katika kuchochea ushiriki na shughuli zinazofanywa ili kujenga mazingira rafiki na bora ya kuwezesha kufanya biashara na kuvutia uwekezaji, na hii inasaidia pale sekta binafsi inapoimarika na kuwa ushindani, ndipo kuna kuchochea maendeleo ya wilaya yetu.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.